Mashabiki wa mziki wa Kenya bwana, wao wamekuwa wakizitumia fursa zao vizuri ambao pia zinakuja mbele yao, hasa pale shabiki anapogundua kuwa star yeyote anafanana naye, basi na yeye anapitia humo humo ili kutrend mitandaoni na kuweza kujiongezea followers, wafuasi pia, ili aendelee kupiga mkwanja and stuff like that. Sasa kwa sasa Kenya ndo nchi pekee Afrika Mashariki na Kati ambao pia inadaiwa kuongoza au kuwa na wale watu wengi ambao pia wanajifananisha na mastaa mbalimbali duniani, ambapo pia wamekuwa wakitumia fursa hizo kujipatia kipato. Sasa mpaka sasa wana watu wengi sana wanaojichukulia umaarufu kwa kujifananisha na mastaa hao. Maona tukizungumzia kama kwa Tanzania, unajua kuna raia fulani hivi, kuna mwamba anajifananishaga na Diamond Platnumz, unaona kuna mwamba anajifananishaga na Harmonize, kuna mwamba mmoja back in the days huko mpaka sasa hivi huwa anajifananisha na Jigga Jay-Z, umeona, na amechukulia umaarufu kinoma noma, and wote wamechukulia umaarufu kinoma noma. Sasa kwa upande wa Kenya bwana, ikitokea tu mtu amefanana kivyovyote na star yoyote, yeye huwa hachezi mbali, huwa ana play part hiyo ya kuhakikisha bwana, mimi natembea na huu upepo. And guess what, kwa upande wa Kenya bwana, unaambiwa Kenya kuna Cardi B wa Kenya, umeona, lakini pia unaambiwa kuna Jason Derulo wa Kenya kama unavyomtazama hapo kwenye video yako hapo juu, lakini pia unaambiwa kuna Diamond Platnumz wa Kenya, kuna Ruger wa Kenya, kuna Vybz Kartel wa Kenya, umeona, kuna Khalid wa Kenya pia. Lakini si hao tu, kuna watu wengi sana ambao pia wamekuwa wakijifananisha na mastaa mbalimbali, umeona. So wao mashabiki wa muziki wa Kenya wamekuwa wakitumia fursa hiyo kufananishwa na watu maarufu, basi wanatembelea na huo upepo, mwisho wa siku wanaonekana kama wao, na mwisho wa siku wanaendelea kupiga mkwanja and stuff like that. Sasa hiyo ni kitu poa sana kwa upande wangu, mimi naweza nikasema hivyo kwa sababu unajifananisha na raia afu mwisho wa siku mkwanja unaingia na maisha mengine yanaendelea. Sasa kwa upande wa Kenya wao ndo wanatumia fursa hii vizuri, na unaambiwa mpaka sasa hivi ndo nchi pekee Afrika Mashariki na Kati ambayo pia inaongoza kwa watu kuendelea kujifananisha na mastaa na wanaendelea kupiga mkwanja kabisa. So big shout out kwa wanangu wa +254 Kenya, kwa sababu mnatumia fursa vilivyo, mnatumia fursa fresh kabisa, si ndio? Sawa, mimi naitwa Mr. Code 133 Morning himself. This is Kiswahili TV kutoka A Town City Arusha, +255 Bongo Tanzania. So get to know. Wewe inatakiwa uendelee kusubscribe, kulike, comment na kushare wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinaendelea around the world.